Wakati ambao Yesu anakuja kulichukua kanisa. Unaweza ukachukulia kama utani fulani, lakini hakika Yesu anarudi. Hakika Yesu anakuja. Hakika Yesu anarudi kuchukua kanisa. Anakuja kuchukua watu ambao wametengeneza misingi yao, wametengeneza njia zao pamoja na Bwana, wakakubali kujitenga na dunia, wakakubali kuishi maisha utakatifu kwa gharama yoyote ile. Wakasema hata kama tuchekwe, hata kama dunia isituelewe, hata kama dunia isipotukubali, lakini mara mia Yesu aweze kunikubali, kwa sababu yeye ana mbingu ya kukupeleka. Wanadamu wanaweza kukukubali, lakini hawana pa kukupeleka. Ni mara mia ukatafuta kukubalika na Bwana, ukatafuta Mungu, ukae na Mungu vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kinachompa uthamani maisha yetu ya Ukristo ni kutembea kwenye misingi ya kimungu. Unapojiuliza kwamba kanisa la Mungu miaka nenda miaka rudi limekuwa likitembea, linafanya kazi zake duniani, kwa sababu kanisa limejengwa katika misingi imara, misingi ya kimungu. Hicho ndicho ambacho kinalipa kanisa la Mungu nguvu, na hata maisha yetu ya wokovu yanakuwa yana nguvu pale ambapo tunakubali kutembea kwenye misingi ya kimungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya, haleluya. Usione kanisa la Matendo ya Mitume likafanya vizuri kwa wakati wake. Siku moja mchungaji akafundisha kwa habari ya kanisa la mwanzo, akafundisha kwa habari ya kanisa la jangwani, akaja tena akafundisha kwa habari ya kanisa la Matendo ya Mitume na udhihirisho wa Roho Mtakatifu, jinsi ambavyo ulitembea na kanisa la mwanzo. Kanisa la mwanzo likafanya mambo makubwa, watu wengi wakaokoka na kukimbilia kwa Yesu. Ni kwa sababu kanisa lilijua misingi ambayo linapaswa kutembea nayo, lilijua misingi ambayo linapaswa kutembea nalo, na ndio maana watu hawakutumika kwa kulazimishwa. Kila mtu alijua anatakiwa afanye nini, kila mtu alijua anatakiwa afanye nini, kila mtu alijua ya kwamba anatakiwa afanye kazi wapi, kila mtu akajua anatakiwa afanye nini kwenye nyumba ya Mungu. Ni kwa sababu ya misingi ambayo kanisa lilijengwa. Hata kanisa likafika mahali lilipoingia katika mitaharuki, lilipoingia kwenye hali ya mgawanyiko, mitume wakakaa chini wakajiuliza ya kwamba si vyema kuliacha neno la Bwana, maanake si vyema kuanza kutembea kwenye misingi ambayo tunatakiwa kutembea nayo. Kanisa likajua namna ya kutembea kwenye misingi. Yesu akatembea na kanisa, akajisurisha kwa lile kanisa la kwanza, hata likafanya mambo makubwa, hata mafuriko makubwa, watu wengi wakaokoka na kuja kwa Yesu kwa sababu ya ile misingi ambayo kanisa lilijengwa kwayo, na watu wakashawishika kuingia kanisani kwa sababu waliona kuna kitu cha tofauti kati ya kanisa la Mungu na watu wa mataifa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Watu hawawezi wakaja kanisani kama wasipoona utofauti kati ya sisi tunaoingia kanisani, kati ya sisi ambao tunaosema tumeokoka na watu wengine wako nje. Wasipoona utofauti namna ambavyo tunavyotembea, namna ambavyo tunavyoongea, namna ambavyo tunavyoishi, hawawezi kushawishika kuja kanisani kwa sababu hawataona utofauti kati ya huko nje na huku ndani ambako kanisa la Mungu linatakiwa kufanya kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Paulo anaandika anasema ya kwamba msipatanishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe upya, mjue ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana. Natamani mtu wa Mungu, Mungu ageuze nia yako uweze kujua ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana. Mungu akageuze moyo wako, Mungu akageuze moyo wangu, ili ujue ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana, ili ujue Mungu anataka utembee kwenye misingi ipi, ili ujue Mungu anatamani utembee kwenye njia zipi, Mungu anatamani utembee kwenye matendo yapi, uweze kugeuka, nia yake uweze kubadilishwa, Mungu aweze kuzifinyanga na kuzifanya upya nia zetu na roho zetu.
Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, watu wa Mungu. Tengeneza misingi. Tengeneza misingi. Unapoona ndoa inadumu inakuwa ina furaha, kwa sababu hiyo ndoa imetengenezwa kwenye msingi. Unapoona jambo lolote linafanikiwa, ni kwa sababu hilo jambo limetengenezwa kwenye misingi ambayo ni imara. Unapoona watumishi wa Mungu wanamtumikia Mungu usiku na mchana pasipo kuchoka, ni kwa sababu